Yesu Kristo. Basi mimi kwa kweli kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo Usolanga imekuwa parokia. Ilikuwa ni kitu ambacho mwanzoni tunaona kama vile haiwezekani, lakini kumbe imewezekana. Naomba nimshukuru sana Mhashamu Baba Askofu ambaye amekubali tangu mwanzo kwamba Usolanga iwe parokia. Aliifahamu vizuri sana Usolanga kwa sababu alibariki yeye makanisa ya Isaka huko Nyakavangala, Mkulula huko, anajua vizuri Makadupa. Kwa hiyo alisema kwa kweli Usolanga inafaa iwe parokia, na amekuwa akituombea daima, akiulizia, akifuatilia juu ya maendeleo yetu sisi ya watu wa Usolanga. Hivyo basi, Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kututia moyo na kutuwezesha mpaka tumefikia hapa. Naomba tumshangilie Baba Askofu. Niwashukuru sana ninyi wote wana parokia ya Isimani na Usolanga, tulishirikiana vizuri. Sasa zimekuwa parokia mbili, lakini sisi ni wamoja, historia yetu ni ile ile. Kilichobadilika sasa mna paroko huku paroko na kule paroko, lakini sisi ni wamoja. Naomba tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana na hasa mlima Kawemba tuwe tunaitana wote, twende tukamlilie Mungu huruma kule juu kwenye hija. Nyinyi wa Usolanga msitusahau kutualika, maana mnakumbuka kule ndiko tulikoenda kuhiji na kuomba huruma ya Mungu na kwamba tusaidie tuweze kufaulu kuanzisha parokia. Sasa nitaomba baba paroko siku moja atuite tukamshukuru Mungu, tukamlilie tena Mungu. Baba Askofu, hapo nyuma kuna mlima unaitwa Kawemba, maana yake kilio, si ndio? Sisi tulisema uitwe mlima wa huruma ya Mungu. Kila mwaka tunaenda mara mbili kumlilia Mungu. Huwa tunaenda Ijumaa Kuu asubuhi na ile siku ya kutukuka kwa msalaba ndio tunaadhimisha na misa. Ni mlima mrefu, kupanda ni rahisi kwa sababu tunaenda kwa njia ya msalaba. Tukifika kule tunasali rozari ya huruma ya Mungu, tunaungama, alafu kama ni misa tunasali, isipokuwa Ijumaa Kuu tu tunaenda tena kwa kufunga, hatuli kabisa, na tunarudi hivyo. Alafu baadaye tunaenda kila watu na vigango vyao kwa ajili ya ibada ya Ijumaa Kuu. Kumbe siku ya kutukuka kwa msalaba tunaenda kwa njia ya msalaba, tunaungama, tunasali rozari ya huruma ya Mungu, misa takatifu. Tukishuka chini watu tunakula pamoja wote kabisa. Sasa nawaomba hija hiyo iendelee. Sawa jamani? Iendelee na muwe mnatualika hata sisi wa Isimani tuweze kushiriki pamoja. Kilichotubadilisha sisi ni mipaka ya kichungaji, lakini sisi tunaendelea kuwa ndugu. Sawa jamani? Historia yetu ni moja. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, mlionyesha ushirikiano mkubwa kweli kweli. Hata katika mambo madogo madogo wote tulishirikiana kwa kuhakikisha kanisa hili limefikia hatua hii, kuhakikisha mapadre hasa tukasema madam kanisa la zamani lipo, tukamilishe nyumba ya mapadre katika mambo muhimu, ili baba askofu aitangaze kwa parokia. Na kwa kweli alikuja akaiona, baadaye akaja makamu wa askofu akaiona, basi tukatangaziwa kuwa parokia. Hiyo ni jambo kubwa sana. Ninachowaomba tuendelee kukamilisha vile vilivyobaki katika ile nyumba, lakini hasa katika hili kanisa, ili baba askofu aje tena kulibariki na ikimpendeza alitabaruku kabisa. Sasa nyinyi hamjui tofauti kati ya kubariki na kutabaruku. Ili mjue vizuri tulimalize. Atakuja baba askofu atalibariki. Alafu siku nyingine ikimpendeza atakuja kulitabaruku ili mjue maana yake nini kutabaruku. Lakini hayo yote inategemea sisi tutakapokomaa kiimani, maana sio majengo tu, sio hii miundombinu, hasa sisi. Kuwa na kanisa zuri, kuwa na jumba zuri hakutakuwa na maana kama sisi tutakuwa Wakristo ambao hatujakomaa vizuri kiimani, ambao tunaweza hata kujitambua kama Wakristo wa Katoliki. Kwa hiyo nawashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini nawaomba sana ule ushirikiano tuliokuwa nao uendelee, na hasa kwa paroko na msaidizi wake hapa katika hii parokia. Mimi nimeguswa sana hasa na nyinyi watu wa Usolanga, kwa sababu nyinyi mlikuwa hapa jirani, mambo yote yanafanyika hapa. Baba Askofu, mawe yote ya kanisa hili wana Usolanga walienda mlimani, waliyakusanya.
Paroko alikuwa na kazi tu ya kutafuta gari ilete mawe hapa, lakini walikuwa wanakusanya wao wenyewe. Nyumba hiyo walichimba msingi wenyewe kama walivyochimba hapa, na mawe ya msingi yote, na mafundi wote walitoka hapa hapa Usolanga. Na ilifika wakati baba askofu waliona kwamba baba paroko kila siku anakonda kwa sababu hana hela ya kuwalipa. Wakasema sisi tunajitolea katika siku 6 tutafanya kazi siku 5 kwa kulipwa na siku moja tunajitolea. Ikafika wakati wajenzi wakasema tunaomba tuwe tunalipwa nusu ya kile tulichokuwa tunalipwa siku zote mpaka tumemaliza kanisa. Kwa kweli mimi niliguswa sana na kazi na majitoleo ya wana Usolanga, familia zote kabisa na kila mmoja, maana mafundi wanatoka kwenye familia. Familia ziliona kipato kimepungua, michango pia mbalimbali iliongezeka. Nakumbuka nilipofika hapa Jumapili ya kwanza kabisa niliwaambia ningetamani iwe parokia, lakini niliwapa masharti mawili, mnakumbuka wana Usolanga. Sharti la kwanza niliwaambia kama mtatimiza hayo masharti mawili, mimi nitakuja kila Jumapili kwa misa ili mzoee kuwa parokia, lakini mtimize masharti mawili. La kwanza, tujihimu kusali misa iwe saa 1, si ndio? Tukaweza hilo. La pili, sadaka na zaka vifanye nini? Viongezeke. Niliwapangia kiwango, kilikuwa kitoshi, nilikuwa nasimama najua hili wanatoa, alikuwa hatoki mtu mpaka kiwango kifikie. Sasa niwaombe, mmekuwa parokia, huyu paroko anahitaji kwenda vigango vingine, anahitaji kuendesha utume. Naomba tumuwezeshe vigango vyote kabisa, tuongeze zaka zetu, sadaka, majitoleo yetu, ili mapadre hawa waone kweli wako kwenye utume ambao Mungu amewaita. Wasifike mahali wakajilaumu kwa nini walikuwa mapadre, eti kwa sababu sisi hatujitolei. Tujitolee zaidi ya pale tulipojitolea, na tunaweza. Mbona kanisa hili tumejenga wenyewe? Mbona nyumba ya padre tumejenga wenyewe? Na tunatakiwa bado kujenga ofisi, kujenga maegesho ya magari na vitu vingine. Tunaweza. Na juzi hapa baba askofu niliwaambia hawa waamini wote wa parokia Isimani, shughuli ya sherehe ya leo mimi najitoa kabisa, wafanye wenyewe. Walivutana mashati na blouse huko vigango vyote mpaka wakafikisha bajeti yote ikatosha. Na eneo tu hili la ukanda wa Malenga Makali, yani parokia mpya, waliweza kutoa michango yao mara mbili zaidi ya vigango vya ukanda wa Isimani. Kwa hiyo mnaweza, si ndio jamani? Hivyo baba paroko mpya hapa anazo barua ziko kule ofisini alizopewa kutoka jimboni, zinahusu michango ya kusomesha waseminari, ya ujenzi wa jimbo bado tunaendelea, na ya bima ya mapadri. Hivi msirudi nyuma. Mwenyekiti hapa ameongea, isije ikaonekana mnaendelea kusema nyinyi parokia mpya. Sio parokia mpya, na mmeshakuwa parokia zoefu, kwa sababu sherehe ya leo kwa sehemu kubwa mmeandaa wenyewe. Msimfanye paroko wenu awe anaona aibu kwenda jimboni kwa sababu anadaiwa. Lazima aende jimboni akiwa anaenda kwa kichwa juu kabisa kwamba hana deni, maana nyinyi mmemwezesha kufanya nini? Kulipa kile ambacho anatakiwa kuchangia jimboni. Niwaombe sana hilo, wana Usolanga wote mshikamane vizuri na mnaweza, kama ilivyo kule parokia ya Isimani. Nawashukuru sana watawa wote, mapadre wote kwa kuja leo, na hasa wale wazawa ambao kwa kweli tumekuwa tukishirikiana nao. Wapo kuna kundi pengine hawapo hapa, wale waliosoma seminari, wazawa wa parokia wakati huo inaitwa Isimani. Kwa hiyo Isimani Usolanga, na wao walikuwa na mchango wao, hadi sasa wanaendelea na mchango tuliwafuata, na watu mbalimbali waliojitolea ili tuweze kuona kwa jinsi gani tunaendeleza hii parokia mpya. Nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa yote mliojitolea na muendelee kujitolea. Viongozi wa halmashauri ya walei nimeona na WAWATA wapo, UWAKA wote hawa kwa kweli walipenda kuja ili kuona jinsi parokia mpya inavyozaliwa, lakini pia waone namna gani wanaweza hata kuhamasishana kati yenu nyinyi walei.
Kile ambacho kinatakiwa katika parokia, kwa sababu hizi parokia ni za kwetu sisi wenyewe, na hawa halmashauri ya walei ndio wazazi wetu, na vyama vya kitume ndio nguvu ya parokia. Basi tuendelee kushirikiana. Mwisho kabisa niombe sasa, ni muombe Baba Askofu, kwa sababu tunao makatekista wetu ambao wamefanya kazi kubwa ya kutayarisha hawa wajukuu wako. Basi wazazi katika michango yao walisema wawashike mkono makatekista. Kwa kweli makatekista mimi nawashukuru sana, wako hapo, wengine wako pale, kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa hiyo wale waliobaki Usolanga na wale waliobaki Isimani, tuendelee na moyo huo, na niombe vijana wengine waendelee kusikiliza huo wito wa ukatekista. Mpaka sasa tuko vizuri. Makatekista tuliowapata kwa miaka hii mitatu mfululizo, tena wote wamemaliza kidato cha nne. Wote walio kule Makalala kuanzia miaka mitatu iliyopita wanakuja wale waliomaliza kidato cha nne. Kwa hiyo vijana, msiogope kuwa makatekista, njooni mfanye kazi hiyo nzuri kabisa ya kufundisha. Tunahitaji sana makatekista. Niombe viongozi wanaoratibu swala hili ili Baba Askofu aweze kuwapa hiyo shukrani kwa niaba ya wazazi waliochangia, lakini pia parokia itawapatia kila kigango kalenda ya liturujia au ya mwaka wa kanisa, ili huko vigangoni basi tuendelee kuadhimisha ibada mbalimbali, kuendesha ibada mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kanuni za kiliturujia katika kanisa. Tusifanye mambo kama wanavyofanya wengine, maana kuna desturi, kuna watu fulani wanapenda sana kuiga. Wewe Mkatoliki unaiga anavyoendesha ibada ya mchungaji, unakosea sana. Yeye ndio akuige wewe. Sisi hatutakiwi kuiga kwa mtu wa kanisa lolote. Kwa hiyo vitabu hivi vitatusaidia kwa ajili ya kuendesha ibada zetu huko kwenye vigango vyetu. Nimuombe